Hello guys, hope mko fiti, mko freshi, mko welo welo. Guys, mi sijui ndawaambia kwa njia gani, but sijui ndawaelezea aje. Mi sijui ni watu waelewi ama ni point yangu hampati vizuri. Nimekuwa niki receive some negative comments, but I fail to understand. Lakini kuna wenye wanaelewa, wanajua chenye kinaendelea, lakini kuna bado wenye hawaelewi. The thing is, wewe ukisikia utaendelea kujudge, just judge. But kwa mwenye ameelewa, thank you so much. Umeelewa reason why I had to do it. So I want to come here and clarify something. Wewe mtu ambaye unasema I did bad, so ulikuwa unataka nisaliti ndio ufurahie. Wewe ambaye unasema nilifanya vibaya sana, ulikuwa unataka niende nisaliti ndio ufurahie nimesaliti. So ingefaa niende, in short, ingefaa niende nisaliti ama nijaribu kutarnish jina Eastern TV ndio ufurahie sasa, kwa sababu I fail to understand if I did the right thing na bado you are not okay with it now. So ningeenda nifanye vice versa ndio ufurahie. You see, I feel like maybe we are different, but as for me that was the decision, na that was not a bad decision actually, kwa sababu ingekuwa ni mtu mwingine hata angekuwa na hiyo pesa na anyamazie, angekuwa na hiyo pesa na anyamazie. So ikifika mahali mtu anaona ni as if I made the wrong decision, it's okay as long as I know na najua mbele ya Mwenyezi Mungu I kept everything in the right position, then sitashinda nikijiexplain. I don't have to explain myself. Nikishinda nikielezea mtu, those comments ziko mingi, siwezi shinda nikielezea kila mtu ati kulikuwa hivi na hivi, kulikuwa hivi na hivi. I cannot. So kwenye wameelewa wanajua, they wamefuata video zote mbili, wamefuata video zote mbili na wakajua. Now guys, yesterday wakati ambapo nilikuwa live tuliweza kuongea na DCI Godfrey na pia niliweza kuongea na Samaritan nikimuelezea. Nataka kuambia wasee, nataka kuambia wadau kwa nini singeongea na Samaritan kwa phone call before kama yuko recorded ama kama yuko na evidence. Now, the aim ilikuwa kufanya nini? Maybe the aim ilikuwa kumtarnish Samaritan. Alafu mimi nifanye kosa, nichukue simu niongee na yeye, yuko recorded ama hakuna mtu anajua naongea na yeye. Alafu maybe something bad happens. Investigation ikianza, wanaangalianga calls venye zilienda hivi na hivi, na juu wako na uwezo pia wanasikiza how calls zilikuwa. Now guys, I fail to understand. Kwa nini watu wasiangalie the negativity ya kitu fulani before judging? Kwa nini usije ukaangalia enyewe huyu boys angefanya hivi ingemletea shida pia yeye mwenyewe, ingeleta shida kubwa. So huenda maybe you feel like it was not right mimi kukuja online kumpigia simu, but the thing is maybe wewe hauelewi mambo mingi sana kuhusiana na sheria. Maybe wewe hujai kuwa kwa scandal yoyote, wewe hujai kuwa kwa disaster yoyote, and that's why wewe at least unaona tu kukuja na kuchukua simu na kuanza kupigia mtu ni decision ya kumake ukiwa kwa situation ngumu. Ni venye hujaipitia, maybe hujai face kitu ambayo inaweza kufanya maisha ufungwe maisha, ama kitu ambayo inaweza kufanya uhangaike huku ushindwe uanzie wapi ama umalizie wapi. So my decision si kufanya tu decision. Decision pia mimi lazima ningeangalia kwa watu kadhaa waniambie which is the right decision to make after you have received this money. Na ningekuwa mtu mbaya, si ningenyamaza? Si ningenyamaza na nikae nazo na nijifanye tu nimeresume. Imagine I sacrificed myself nisiingie kazini in the name of kujaribu nikifika huko kitu mbaya inaweza fanyika. So nikaamua nitulie. Sasa unapata mtu anauliza mbona si kuresume the same day, mbona si kuresume the same day ningefaa ni resume now. Sasa nitamjibu aje? How am I going to answer such people? Ati ungerudi hiyo Monday. Monday nirudi niweke mwingine kwa trouble.
Na ni siku nimerudi. Unajua hata swali lingine na find ngumu kujibu kwa sababu mtu anataka nirudi hiyo siku na anajua kwa situation iko na anajua mtu anawindwa ndio nafaa nirudi huko na niende. How? How? The other thing, mtu anasema ulifanya vibaya kuchukua money. It's true, I agree. But the thing is, I told you, pesa ilikuja before niambiwe ni ya kufanya kazi gani. Na the good thing is that nishafikisha information mahali ambapo kuko hivi na hivi na pesa zikachukuliwa ziko station. Now, kuna haja ya kujieleza zaidi kweli? Wadau, kuna haja ya kujieleza, kuna haja ya kujieleza zaidi. Wengine wanasema, oh, wewe ni msaliti, msaliti. Guys, what mnajua maana ya msaliti ni nini? You guys, you understand msaliti ni nini? Hebu kwanza mtu anajua msaliti, aijaribu ku describe msaliti ni nini. Unajua msaliti ni kama kusema nishachukua hiyo do, nimeaccept na nimemsaliti. Yeah, that is it, naweza kubali ni msaliti, but the fact remains that sijamsaliti, nimemfikishia information and the money si ati nimeitumia, the money iko wapi? Iko station. Now, huenda wengine hawajaona video ambayo tulifanya usiku nikireport the situation kwa afisa DCI Godfrey, nikiambia Samaritan pia, but the thing is usijaji, usiwe mrahisi wa kujaji. Unakuja unaanza kujaji, unasema oh, kuko hivi na hivi. No, wait until you see everything. Juu kila sikiza kila kitu kwanza before unakuja tu hapo na type oh, ati hivi hivi, msaliti msaliti msaliti. Kwani wenye, hebu jiulize kwa nini kuna wengine wame, ask yourself, kwa nini si comment zote ziko negative, kuna positive comments? Reason why, wame understand what's happening, wamefuata story yote wakajua what's really happening. But unapata msee hajaelewa kwanza what's, hajaona hivyo hiyo video ingine, so anasema oh, wewe huja report, wewe hujafanya nini. Yeah, ameona tu video ambayo nimeshika pesa, but hajaangalia hiyo mambo ingine iko vipi. Mimi si mdau wa kusahau mahali nimetoka guys. Mimi si msee wa kusahau mahali nimetoka. Na money cannot buy happiness. Remember that. Na ningekuwa money naweza nunua happiness, ningebaki na hiyo do nifanye chenye nafanya, but mimi si mjinga, nikiamua hii pesa siiguzi niipatiane, si kwa mjinga. But huenda wewe mwenye unaona nilifanya vibaya kupatiana pesa ama nilifanya vibaya pesa kufika, story mingi mingi mingi, angalia conclusions, wacha kuangalia what's happening right now, angalia conclusions. At least nimefikisha information. You guys, you should know that kuna watu ambao wako huru, watu ambao walikuwa wameshikwa, nilifikisha information. Kuna watu hata wanaweza chukua ofa ya do na wakose kuongea. People are out here, watu ni tofauti sana, so hatufanani, hatufanani. So mtu akianza kusema hapa oh, huyu boys, huyu boys, huyu boys nini, huyu boys nini sasa, huyu boys amedu, huyu boys amefanya nini? Kuja na positive energy yako, wacha kuja tu na negativity peke yake. Jiulize, na kama alikuwa na uwezo ya kukataa, si alikuwa na uwezo wa kukataa, aseme wacha nisimwambie Samaritan, si nilikuwa na uwezo? Yes, nilikuwa na uwezo wa kukataa. Of course nilikuwa na hiyo pesa, ningesema ah, ama nisimwambie, but nika reason nikasema hapana. The thing is do niko, let me record a video. Na guys, wacha niwaambie, ile siku mtu utakuja upatikane kwa trouble, ndio utajua the importance of kila kitu ikuwe recorded, ndio utajua the importance. Sio kusema ati ende uongee nyuma, ende uongee na ungekosa kuingia live ama ukose kurecord uongee naye kwa simu. What for? Then ikipatikana kwa trouble usikie, hey, kumbe Marcus alikuwa amepanga hii mambo yote, kumbe Marcus. So the one, mi sijui dunia iko aje, iko balanced ama nikipatikana kwa ngori juu nilijaribu kuongelea nyuma itasikia ah, kumbe ni Marcus. Nikikuja mpaka na evidence tosha, mpaka naelezea wadau, ah, Marcus tena, Marcus, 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 Marcus. Ai. Ai, z z z z. I tried my best, nika make sure Nimesecure information yangu venye imefika, do zikafika kawaida venye zilikuwa zifike bila wasiwasi, and yet nimesema I received the money before the deal. I don't know the deal ilikuwa nini, but the thing is the deal wakati ilifika nikakataa deal na nikaamua the best thing I can do ni to forward the money to the police station rather than kufanya deal venye ningefaa ikuwe. Na first of all I said I thought it was a joke. Nilifikiria ni mchezo tu, ni mtu anakuchezea akili. Na since nilikuwa naenda hiyo area yenye nilikuwa naenda area ambayo parcel ingefika, I agreed, why not? And it was serious until nilisikia driver anapiga simu anasema yes, niko na mzigo wako hapa hivi. Then definitely si nikachukua confirm, do ishafika. So ningekimbisha hiyo gari niipatie pesa, ningekimbisha hiyo gari niipatie pesa, niwaambie ndio hii pesa, ndio hii pesa. Hapana, ni kwenda kuripoti, ni kwenda kuripoti, niseme kuna do nimereceive hapa hivi na mimi naona hivi na hivi. Yes, do kama ndio hii, polisi waandikishe, then definitely sijaguza hata bob, sijaguza kitu yote, si do imefika yote. That is it, man. So tuache kuwa na negative vibes peke yake, tuache kuwa na negative vibes. Na inafaa pia mjue the decision that mtu ana make anakuanga amekaa chini akafikiria kwanza. Mtu wa make two decision just ku make in the name of ku make. Mtu amekuja amekaa kaona decision hii, wacha niipeleke na nje itakuwa the right decision, but wadau wamuoni, but that is it. It's okay as long as I know that Eastern TV iko safe, I am safe, the family is safe. I don't have to prove much. Sihitaji kuprove most. Eh? Hata Yesu sio wote Yesu aliongelesha walimsikiza. So I don't have to talk much as long as DCI Godfrey alielewa, Samaritan alielewa and the rest watu ambao nimecommunicate nao wameelewa. Na nyinyi pia mafans kwa wale wenye wameelewa, that is it. Siwezi kuja kwa kila mmoja nikimuexplainia ama kumjibu comment nikimwambia huko kwa hivi na hivi. Juu mtu anakuja anauliza swali, why did you take the money? Nitashinda nikijirepeat from the live ya jana. So that is it. Mimi si explain tena, yenye nime explain that is enough. If you feel it's bad, then well and good, it's bad kwa upande wako, but ukiona nili make the right decision, that is good. That is the only decision that I could make. Singeweka decision ingine kando na hiyo. Juu decision kando na hiyo ingekuwa ningekubali sasa deal. Ningekubali deal. That was the only deal that ningekubali. Kama ningekataa hii yenye nimeenda nayo. So wadau, tusiwe wepesi tu wa ku just kusema au ungefanya hivi na hivi na hivi. Hebu imagine kama ingekuwa ni wewe, kama ingekuwa ni wewe imekupata sasa, unge make decision gani? So ungekula hiyo do, ungemsaliti basi Eastern TV, ungemsaliti Eastern TV ukule hiyo pesa. Mimi nimepeleka station na kama mtu asupport hiyo nimepeleka police station, then wewe ungekula pesa, then you are the kind of person basi wewe tofauti na yenye mimi nimefanya. Yes, that is it, man. Mi si explain kitu ingine basi hapo. So kwa mwenye amenielewa amenipata, mwenye hajanipata siwezi kuforce uelewe, siwezi kuforce. Na wenye wamenipata, thank you so much. At least you understand the situation nilikuwa in na unaelewa ile jambo venye mambo inakujanga inakuwa magumu. Yes, na I preferred to stay away from Eastern TV for the sake of mambo mingi sijulikane, yani venye njia napita nisiende huko wakajua mahali iko that's why niliamua hivi na hivi. Alafu by the way tumemeet na Samaritan na amejua kila kitu, amejua kila kitu yenye nilikuwa nataka kumwambia. So I think everything is okay, kila kitu iko fine. Yes, I don't have to explain more, eh? Wadau, thank you so much manze, tutapatana next time. Wacha tupatane hiyo time ingine. Thank you so much.